Bwana aliumba mbingu na nchi kwa muda gani? Wiki moja, mwezi, siku moja.
God created earth and heaven in one day.
Na ukizunguka dunia yote unaweza zunguka kwa siku moja.
Tena umalize.
Kama ilifanyika hivyo, then kufumba na kufumbua kuna uwezekano mwili huu ukabadilika.
If creation happened in that way, then that shows that within a twinkle of an eye, this body shall be transformed.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Are you together, servants of God?
Ninaamini hii miili
I believe this body,
ya wale waliotutangulia kama Eliya, Enoki, hawa watumishi kabla waende miili yao ilibadilishwa wakavaa mwili wa utukufu.
that those who went before us as Elijah, these servants, before they went, their bodies were transformed and went and
Mwili wa utukufu ni wa namna hii.
the glorified bodies is this way.
Unaweza kaa hapa mtumishi, sekunde mbili tena umepotea.
You can sit here 2 minutes, you disappear.
Hata kama milango imefungwa unapitia popote unaenda.
And if the doors are closed, you just pass anywhere.
The glorified body.
Mwili ulio utukufu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kwa sababu wanafunzi wa Yesu walikuwa wamejifungia kwenye chumba, hofu, wakiwa wameogopa.
Because the disciples of Jesus
Then from nowhere Yesu anawaambia amani iwe kwenu.
were in the house, and from nowhere Jesus tells them, peace be with you.
Mimi na imagine hiyo scenario ni kama wote waliishia kwenye kona moja. Alright? You can just imagine
Naweza tafakari tu,
you are somewhere
uko mahali
frightened.
umeogopa na hofu,
And then someone tells you that peace be unto you.
na mtu anakuambia kwamba amani iwe nawe,
As he sent me, so I'm sending you.
kwa vile alivyonipeleka nami pia nawatuma.
Hallelujah.
Haleluya.
That kind of body.
Huu aina ya mwili huu.
And you remember the story of these people that were on the road to Emmaus.
Nakumbuka hii hadithi ya wale waliokuwa njiani kuelekea Emmaus.
They were with him, talking about the same person.
Walikuwa na yeye, wanaongelea juu ya yeye mwenyewe na anatoweka.
Then he disappears. That is now the glorified body.
Huo ni mwili wenye utukufu sasa.
Hallelujah.
Haleluya.
This kind of body was set up. It took 3 days.
Huu mwili ulijengwa kwa siku tatu,
Lakini yetu itafanyika at the twinkling of an eye.
lakini yours shall be built kwa kufumba na kufumbua, kwa kufumba na kufumbua.
Hallelujah.
Haleluya.
So we've understood that part.
Kwa hivyo tumeelewa hiyo sehemu.
Prophets, the true prophets.
Manabii wa kweli.
The true prophets do not need money to speak about repentance.
Manabii wa kweli hawahitaji pesa kuongelea toba.
Ukirudi nyumbani, ambia walio karibu na wewe kwamba Kristo anakuja. It should be a global concern.
Takana iwe jambo la mataifa, jambo la ulimwengu wote.
Something. Share with your brothers and sisters. Share with your friends. Share with your family members.
Shiriki na ndugu zako, shiriki na dada zako na jirani zako, kwa sababu huu ni ujumbe wa kweli.
Because this is a true message. Whether you like it or not, Christ will come back.
Upende usipende, Kristo atarudi, na atarudi kama mhukumu.
And he's coming as a judge. He came as the Lamb of God to save the sinners.
Alikuja kama mwana-kondoo wa Mungu kuokoa wenye dhambi,
But he's coming back as the lion from the tribe of Judah to judge the living and the dead.
lakini anarudi kama simba wa kabila la Yuda kuhukumu wafu na walio hai.
Hallelujah.
Haleluya.
Samuel.
Nina kitu nataka nisaidie.
Kidogo sasa Samuel, Bishop ako pale. Haya sawa mzee.
Samuel poa kidogo. Wacha mimi niongee kwa saa hii. Yes, Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Naitwa Askofu Benjamin
He's called Bishop Benjamin.
na kwa huduma tuko mabishop zaidi ya mmoja, kanisa moja ndogo sana kule Bungoma.
And in the church they serve God from, there are a number of pastors in that church. A number of bishops.
Tuko na askofu mwingine ako hapa, askofu simama, kwa kanisa moja tu na ni ndogo.
In fact, two bishops are in the house.
Tuko kwa huduma moja na huyo askofu.
Two of them are serving in one church as bishops.
Huyo anasimamia sekta ya mafunzo kwa ministry.
He's in charge of teachings.
Tuko na wachungaji zaidi ya watatu, wengine wako hapa wawili, wawili wako hapa, wawili wachungaji.
In that same church, there is another, the other, we have a number of pastors who are standing there,
Hao ni wachungaji, wengine wangali nyumbani, kanisa moja.
and others are still at home, the same
Wainjilisti wako hapa,
They have got evangelists in the house also.
kuna wainjilisti wametoka Mount Elgon,
We have got evangelists from a different area or region.
kuna walimu, mchungaji mwingine ako hapa amenyamaza,
There are teachers of the word in the same church. They are also evangelists.
anatoka huko Mitobo.
They come from a different area.
Hii message tunaiembrace kwa huduma.
The message that is being preached today, with them, they embrace it.
Nitaka mwalimu tusaidie nielewe section hii.
He's making a request to the teacher for him to understand this section.
Wakati tulikuwa Lamadi Tanzania,
He's reminding us of the time when we were in Lamadi in Tanzania.
mimi nilikuwa na shughuli nikatoka mapema.
Because of some reasons, he left early.
Nilipofika huku nyumbani Kenya,
But when he reached Kenya,
Jumapili ikafika, mlikuwa mngali Lamadi.
it was on Sunday, and the rest of the team were still in Lamadi.
Sijawahi shuhudia ama shiriki na mtu ujumbe huu. Wachungaji peke yake wa kanisa ndio wanajua.
He had never shared the testimony he's going to share with us. The only church pastors are aware of it.
Hiyo Jumapili nikiwa kanisani, si mimi nilihudumu,
That very Sunday, it was not him who ministered.
lakini kuna mgeni kutoka kwa assembly fulani alikuja akahudumu.
They had invited a visitor who came from a different
So after this visitor finished ministering,
Wakati huyu mgeni alipomaliza kuhudumu,
then they called me to pray.
wakamuita yeye kuomba.
When I stood praying,
Aliposimama kuomba,
nikashindwa kuomba.
he was unable to pray.
Na Roho Mungu akanizungumzia kwamba kuna ajali inafanyika.
And the Holy Spirit convicted his heart and informed him that there is an accident about to happen.
Nilisimama mbele mbele na nikalia machozi.
He started crying over this same message.
Sikujua ni nini ina happen.
He didn't know what was going to happen.
Sikujua nyuma Lamadi nini inaendelea.
He didn't know what was happening in Lamadi.
Kumbe askofu yangu pia huko alikuwa anaumia, anafika katika nafasi ngumu, tukamwombea pia.
At the same time, the colleague, the other bishop who was in Lamadi, that they worked together, was passing through challenges.
Wiki ambayo ilianza hiyo,
That very week.
hapo ndio tushuhudia mambo magumu iliyofanyika. Ndege ikachoma kwa majeshi.
On that very week is when we had an accident of the Kenyan.
Tukaona Mungu akiepusha watu kutoka kwa mambo ya ajali.
We witnessed God
So kwa hiyo section nitaka kujua sasa, nilikuwa kwa nafasi ya kiunabii, uinjilisti ama nini?
making people escape from.
Nataka ukiclarify kwa sababu wengi makanisani hawajatambua vipawa vyao na huduma zao. So we need to know wakati tunafanya hii huduma, tujue section ambayo unafanya katika huduma gani. We need to understand. Sijawahi shiriki ujumbe huu na mtu yeyote, lakini tuliona Mungu akifanya kazi.
The man of God is saying most of the ministers in the house of God do not understand which area or which ministry they have.
Hata tunashukuru Mungu.
Just serve without knowing any ministry they serve.
Hata tunashukuru Mungu wakati director alikuwa anatoka, gari yake ilisimama ghafla barabarani bila kuanguka, na alikuwa kwa speed.
He's saying we thank God for God being our Savior, even unto the servant of God, our director, Pastor Philip, because
Which means when we trust God, God can reveal hidden things that can affect our ministries.
we have a reason to thank God because he protected the servant of God from an accident, although the vehicle, the engine got spoiled.
Tunapomwamini Mungu atatuepusha na mambo ambayo yanaweza dhuru familia ama huduma.
God is very faithful that he may far attacks of the enemy.
So tuelewe vizuri utendaji wa huduma, tuelewe vizuri utendaji wa huduma.
We have to understand well how ministry has to be done.
Na jambo la mwisho umesema ya kwamba wanasema mzungu wangu, mzungu wangu.
And lastly, he's saying about those people who say,
Those brothers who come from abroad to come huwa na positive agenda. But sisi wenyewe hata vile tuko hapa hatusaidiani, hatuungani mkono, wengine tunalimana. Pia tuwe makini kwa wazungu wanaokuja kufanya huduma, maana mwingine akiona unaendelea anataka Aharibu. So hapo pia hapo tuwe makini bwana, kwa sababu wengine wanaharibiana. Tuko hapa lakini wengine wanaharibiana. Hawezi kuona mwingine akiendelea, atamfanyia fitina. So hapo ni ukweli tu, kuna watu wanaharibu wanapoona development inakuja, mtu anainuka, wengine wanataka aanguke.
Thank you, Bishop. Asante sana. God bless you. Nianzie tu pale, Bishop.
Just tell Bishop.
You cannot abort what God has started in someone. Kusema kweli, Mungu, unajua wanadamu ukivunjia hivi Mungu ngumi. Bwana Yesu asifiwe. Especially when it comes to God's vision and plans.
Sasa ikija katika maono ya Mungu na mipangilio ya Mungu.
I'm telling you. Hallelujah.
Hallelujah.
Hapa ukiona Judas Iscariot anatembea na Yesu.
When you see Judas Iscariot walking with Jesus,
So wakati Judas alikuwa anaangalia Yesu kuanzia kwa nywele mpaka kwa unyayo,
when Judas Iscariot was looking at Jesus from the head to the toes,
nini kilikuwa kinafanyika kwa akili yake?
what was happening in his brain?
By then alikuwa anamuona kama mwokozi huo wakati. Biblia inasema wakati huo alikuwa anamuona kama mwokozi.
The Bible says he was seeing Jesus as the Savior, right?
Alright? Ukisoma maandiko yanasema, alafu nini ilimuingia?
What entered into Judas Iscariot?
Inasema shetani alimuingia Yuda mwana wa Iskarioti.
The Bible says that Satan entered into Judas, son of Iscariot.
It is Satan.
Ni Satan.
Are you seeing that? So anyone who tries to destroy the work that God has started,
Yeyote ambaye anajaribu kazi ambayo Mungu ameipangia,
this is not our, he or she is not our, okay, he or she is not my enemy.
yeye si adui wangu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yeye atakuwa adui wa nani?
Whose enemy will he be?
Sio kazi yangu.
Not my work.
Bwana Yesu asifiwe. Sio kazi yangu.
Praise God.
Ingekuwa yangu ndio ningekaa chini nilie machozi. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Maana Bwana mwenyewe anasema kama kwa mwili tu, kama hekalu lake, yeyote akiharibu mimi nitafanya nini? Nitamharibu.
Because the Lord says that he, whosoever that shall destroy his church, the Lord shall destroy him.
So uwe makini usiharibu kazi ambayo Bwana, kama kazi kwa mfano kama hii. Bwana Yesu asifiwe.
The work like this one.
Mimi willingly tu naweza toka polepole niseme maybe Mungu umepanga sehemu nyingine, lakini nao shida itakuwa kwako.
I can.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Tunaelewana watumishi wa Mungu? So sehemu yoyote au kazi yoyote ya Mungu, just embrace it. Ipokee tu kwa mikono miwili.
Embrace the work of God any place anywhere you see.
Nani amewahi endesha gari la mtu? Gari la mtu tu, kama uko hapa dereva na umewahi endesha gari la mtu? Bwana Yesu asifiwe. Ukiliendesha taratibu,
If you drive it carefully,
ukiona shimo mbele unafinya brake, uende polepole, uingie kwa hilo shimo utoke polepole,
if you see a pothole, you drive it carefully and safely.
bila mwenye gari kuwepo.
When the owner of the car is not with you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Inaonyesha una moyo mzuri au mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na yule mwenye anaendesha polepole kama amebeba mwenye gari anamwangalia. Lakini mwenye gari atakaposhuka tu afunge mlango hivi, kurudi tu nyuma hivi, unaona hii gari yangu itaenda hivi kweli? Na anaitoa. Huyu mtu ana roho ya namna gani? Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Vile alienda hivyo anarudi, kamba inakaa hivi, inacheza hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe kama mwenye gari utamwambia nini? Mtenda kazi mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kazi ya Mungu,
In the work of God,
kama kuna mpango wowote wa Mungu,
if there is a God's plan somewhere,
either uwe wa mtu au wako, lakini haswa uwe wa mtu fulani,
be it that it's yours or it's somebody else, but specifically for somebody else,
fanya tu kama unavyofanya yako mwenyewe.
do it as doing your own.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na unaweza shangaa huyu mwenye anaendesha taratibu, hata kama mwenye gari hayupo, amebarikiwa na gari lake.
You might wonder this good driver to be blessed by his own car.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise
So mpango wote wa Mungu mahali popote, just embrace it.
Any God's plan, anywhere, ipokee tu, ikumbatie.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amewekwa mbele ni anaenda, lakini sio kwa vitendo, lakini ni kwa nini? Kwa maneno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nashukuru Mungu for Christ, nyinyi nawapenda sana. Ndugu zangu na dada zangu katika For Christ. Nawapenda sana.
Thank God because brothers in Christ.
Sijawahi tangu tuanze hii kazi, I've never seen anyone in For Christ behave this way. Now
Sijaona mtu hapa For Christ aking'ang'ania nafasi ya mbele.
tung'ang'anie Kristo kuliko vile tunang'ang'ania. If you just hear that Christ is here, If there is someone in front of you, make sure that he's not there.
Let's wacha tung'ang'anie Kristo tunaposikia kwamba Yesu.
Send me, I'm here. Lakini ni vigumu kufanyia hivyo Yesu, lakini penye pesa ziko tunang'ang'ana. Nani amewahi ona hivyo? Sehemu ya kampeni.
Who has ever seen that?
Unaona laini inasukumwa hivi, kila mtu laini inaenda hivi. Lakini kwa Yesu kama Kristo amekaa hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Biblia ilisema katika Timotheo wa pili 3:1.
Because the Bible says in 2 Timothy 3:1,
Unajua mimi napenda sana watu wenye mawazo mabaya kwa kazi ya Mungu. Nawapenda.
I like those people with ill minds on the work of God.
Nawapenda.
I love them.
Kwa sababu Biblia inaniamuru nifanye nini? Nipende.
Because the Bible instructs me to love them.
Tangu nikujue Yesu,